Assalamu alaikum, mambo vipi wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen. Leo tujifunze jinsi ya kupika donasi za mashini laini na tamu sana. Katika bakuli lako utaanza kuweka sukari, nimeweka gramu 450, yani nusu kilo ipungue gramu 50, ariki ya vanila kidogo sana, chumvi kidogo sana na iliki kijiko nusu kidogo, pamoja na kungumanga, ila sio lazima kuweka kungumanga. Na nitaweka na Blue Band, yani siagi gramu 450. Kwa kutumia mwiko ama mixer kama hii, utasaga ama utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishachanganyika vizuri kama hivi, kisha nitaweka mayai. Mimi nimeweka mayai matano makubwa, lakini ikiwa mayai yako ni madogo utaweka mayai 6. Utaweka yai moja baada lingine huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Siri ya kufanya donasi hizi ziwe laini na kukaa kwa muda mrefu ni lazima kiwango cha sukari, siagi yani Blue Band pamoja na unga kiwe sawa, na mayai utapima nusu ya kiwango cha sukari na unga. Na kisha nitaweka unga self-raising flour nusu kilo. Unga self-raising flour ni unga ambao uko tayari na baking powder. Kwa kutumia spatula kama hii ama mwiko, utaweka unga kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mchanganyiko uchanganyike vizuri. Mwisho kabisa utaweka maziwa kikombe kimoja na robo. Utaweka maziwa kidogo kidogo huku ukichanganya kwa kutumia mashine kama hiyo ama mwiko mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wako wa unga donasi unatakikana uwe kama hivi, alafu nitaugawa mara mbili kwa sababu nataka donasi zangu ziwe na rangi mbili. Upande mmoja nataka ziwe chocolate na nyingine nataka ziwe plain, ama pia unaweza kutumia design yoyote. Kwa upande mmoja wa unga nitaweka kijiko kimoja kidogo cha chocolate ya unga kama hivyo, na nitachanganya vizuri na nitaweka na maziwa kidogo sana ili mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri. Alafu ni wakati wa kutengeneza donasi zetu katika mashine. Mashini hii ya donasi na mashine ambayo nimetumia kuchanganya mchanganyiko wangu wa donasi. Ikiwa uko maeneo ya Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni, unaweza kupata mashini hizi kwa Dii_Electronics. Nitaweka nambari ya simu pamoja na Instagram account yake ili muweze kujipatia hizi mashini kwa bei nafuu kabisa. Na kama unavyoona katika video inakuwa ni rahisi, nitaonesha mbinu mbili. Mchanganyiko mmoja nimeweka katika mfuko kwa wale ambao itakuwa hawana chupa kama hii. Kama unavyoona katika video, mchanganyiko mmoja nimeweka katika mfuko na mwingine nimeweka katika chupa. Inakuwa ni rahisi kumimina mchanganyiko wako katika mashini. Kama unavyoona nitaweka nusu chocolate na nusu plain, alafu nitafunika niwache donasi zangu zipikike mpaka nitakapoona hiyo light nyekundu imewaka. Ama pia unaweza kufungua ukaangalia ikiwa donasi zako zimewiva. Zikishawiva utafungua na utageuza upande wa pili zipikike tena mpaka ziive na kupata rangi nzuri ambayo utakayofurahia wewe mwenyewe. Na utaendelea na mchanganyiko mpaka umalize mchanganyiko wote. Na donasi zetu za mashini ziko tayari kama unavyoona katika video, ziko na muonekano mzuri. Nitakata donasi moja ili mpate kuona jinsi ilivyo laini. Jamanini, hizi donasi ni laini na zinaweza kukaa kwa muda ya wiki 2. Unaweza kula kwa chai, juisi ama kitu chochote ambacho utakachopendelea, na enjoy donasi zako. Na ikiwa utajaribu hii recipe, please kuja katika comment section ili upate kunijulisha, na usisahau kulike. Ukilike video zangu inakuza ukuaji channel yangu, na usisahau kusubscribe na kushare na wengine. Asanteni tena na kwaherini. Bye bye.